Sasa hivi kwa huna mali kwenye familia hupendwi. Mtu mwenye kuiba kazini ndo anopendwa. Ukiwa umewekwa nafasi huibi, watu wanasema karegea, kawekwa nafasi nzuri, kwa nini hachukui? Kwa hivyo hawa ni katika wageni wa Ibilisi. Kuna watu kazi yao kuongeza zero na matumbo yao yashakuwa makubwa kwa zile zero zilivyoongezeka humu ndani ya tumbo. Yeye anaongeza tu, anaongeza zero, anachukua milioni 5, 6. Ukiuliza mshahara wake 300,000. Ana majumba, ana magari. Watu kimya. Anasema maendeleo yapo, maendeleo yapo kwenye tumbo lako kweli, wala si uongo. Tunayaona maendeleo. Mzigo kama huo wa tumbo bwana. Akiwa mkewe ana ujauzito hajulikani nani tumbo lake. Kama atatembelewa usiku ghafla, taa imezimwa, hajulikani nani mjamzito. Balaa. Na kuna watu ndo maisha yao hivi sasa, na wanazidishwa vyeo na wanazidi kuiba. Vyeo wanazidishwa na kuiba, wanaiba. Watu watasema una ushahidi? Kwani ushahidi unataka kasi? Kwa hivyo mbona watu wanajua tu kama watu wanachukua, hasa hususan ndani ya maserikali watu wanaiba sana. Kweli kweli watu wanaiba. Hata ikiwa jamaa yangu mimi, hata nikiwa mimi mwenyewe, lakini hili suala lipo. Hii hali imekuwa mbaya. Watu wanaiba mabilioni. Inakosekana hata wakati mwingine dawa mahospitalini. Inakosekana hata wakati mwingine kuendesha harakati mbalimbali za maisha ya watu. Kila siku watu wanabakia na makampeni na masiasa kila siku, lakini watu wanaiba mapesa. Tena wanaiba mali nyingi sana. Hawa ni wageni wa Ibilisi. Leo ndani ya nyumba kila wakati watu wanaiba. Majumbani tumesema shilingi 100 tu haikai. Kuna nyumba gani mwanamke asocheza upatu? Na kazi hana, pesa atapata wapi?